Taji macho ya ndani kuelewa kiroho, yahitaji macho ya ndani kutambua neema ya Mungu. Mara mwanadamu ajiuliza mengi, kuzani kwamba Bwana amemwachilia. Mara mwanadamu ajana hofu, kuzani kwamba Bwana amemwachilia. Na ndio maana mwaona machozi machoni, kilio, huzuni. Haya yote mateso mwanadamu anayopitia yamkatisha tumaini. Wengi wetu wanazidi kulia, ijapo Bwana amewabariki, amewabariki. Wengi wetu macho yao yamewadanganya ya kwamba ni walaaniwa, ijapo Bwana amewabariki. Macho yako yanaona nini? Je, ni laana au ni baraka? Ombe Mungu akufungue macho ile ya pili, utambue siri za roho.
Macho ya ndani,
Kujua ukweli wa maisha yako yahitaji macho ya roho,
macho ya ndani, macho ya ndani,
kutambua madui zako,
macho ya ndani,
kutambua marafiki zako wa kweli.
macho ya ndani,
Macho ya ndani
macho ya ndani,
yahitaji macho ya roho. Maisha ya mwanadamu bila maombi, bila macho ya pili ni machozi. Maisha ya mwanadamu bila maombi, bila macho ya pili ni machozi. Yahitaji hata sikio la ndani kusikia yaliyo ya roho. Yahitaji hata sikio lengine kupokea faraja ya moyo. Unaweza kumfariji mwanadamu wakati moyoni aweka uchungu, sikio lake halitoshi kupokea faraja ya moyo. Faraja yako ni bure. Macho ya ndani, sikio la ndani, macho ya ndani, sikio la ndani. Baba, nipe macho
Macho ya ndani, sikio la ndani,
kusikia neno lako, nione sawa sawa,
macho ya ndani, sikio la ndani.
nijue siri zako la ndani. Mimi nikiwa na wewe, maisha yangu tayabadili. Mimi nikiwa na wewe, nitaona sawa sawa. Mimi nikiwa nawe Bwana,
Mimi nikiwa na wewe, maisha yangu tayabadili.
Kiwa na wewe, wewe tayabadilisha.
Mimi nikiwa na wewe, nitaona sawa sawa.
Yesu, Yesu,